Licha ya pengo la beki Kisiki na beki Tumaini kwenye klabu ya soka ya Yanga, beki ambaye anafahamu anafanya nini anapokuwa uwanjani, namzungumzia Kevin Patrick Yondani Cotton, ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao wana sifa nyingi sana ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa namna ambavyo amekuwa akijituma kipindi chote ambacho bado yupo kwenye kikosi cha Yanga. Lakini pia licha tu ya pengo lake kutokuonekana kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks ya pale nchini Kenya, mshambuliaji nyota wa zamani wa timu hiyo ya Dar Young Africans, namzungumzia Abedi Mziba, amesema kwamba bado beki huyo ana nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Mwinyi Zahera. Yondani ambaye amekosekana katika mchezo dhidi ya Kariobangi Sharks na ambao ulikuwa ni maalum kwa Yanga kuweza kutambulisha nyota wake ama wachezaji wake wapya kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako kutokana na kuwa na majukumu ya timu ya taifa, anaizungumzia Taifa Stars ambayo ilikuwa ikishiriki ama ilikuwa ikicheza kwenye mchezo wa kuweza kuhakikisha kwamba inafuzu kwenye michuano ya Chani, mchezo ulioikutanisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Kenya na Tanzania kuweza kufanikiwa kupenya ama kufuzu kwenye michuano hiyo itakayofanyika nchini Kameruni ambayo imeshapangwa kufanyika huko mwaka 2020. Sasa kwenye mchezo dhidi ya Kariobangi Sharks, kocha Mwinyi Zahera aliwatumia mabeki Mustafa Suleiman ambaye pia ni usajili mpya ama amesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia Muharami Isa pia ni mpya, Ali Mtoni pamoja na Lamine Moro. Mabeki hao wote wanne ambao walikuwa wakiunda safu ya ulinzi, wote ni mabeki ambao wameingia kwenye kikosi cha Yanga kwa mara ya kwanza kwa msimu huu ama kwa mwaka huu 2019. Lakini pia kwenye safu hiyo ya ulinzi iliweza kufanikiwa kuruhusu bao dakika ya 48 ya mchezo. Pamoja na kurudisha bao hilo, mabeki hao ambao mechi hiyo ilikuwa ya kwanza ya kimataifa tangu wasajiliwe na Yanga walionyesha kiwango bora na kusababisha mashabiki wa soka kutoona pengo la beki huyo ama nafasi ya mchezaji huyo Tumaini na tegemeo kwenye kikosi cha Yanga. Yondani ambaye pia ameitumikia klabu hiyo kwa muda mrefu, pia mafanikio ambayo ameweza kuyapata akiwa na klabu ya soka ya Yanga. Wacha ni mnukuu, anasema hivi: bado nafasi ya Yondani Yanga naiona iko pale pale, licha ya mabeki waliocheza kuonyesha kiwango kizuri, lakini ukweli usiopingika, Yondani ataendelea kuheshimika kama beki wa muda mrefu Yanga. Mwisho wa kumnukuu mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Abedi Mziba, ambaye amesema kwa uwezo wa Yondani, uzoefu wake katika mechi za kitaifa na kimataifa, bado anaamini ataendelea kuwa katika kikosi cha kwanza cha kocha Zahera licha ya kuwepo na mabeki wengine wapya wazuri, lakini binafsi naamini ataendelea kuheshimika. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ameweza kumpa heshima Kevin Patrick Yondani Cotton. Anatajwa pia ni kati ya mabeki ambao wameitumikia Young Africans, naizungumzia Yanga kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia amekuwa na mafanikio kwenye kikosi hicho, pia ameifanya Yanga kuweza kufikia hapo ilipo ama imeweza kufikia mafanikio makubwa. Pia yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufanikisha kwa kiasi ama kwa asilimia zake ambazo zimemfanya kuwepo kwenye kikosi cha Yanga kwa muda mrefu mpaka sasa. Kwa hiyo bado hata watu wengine wanaamini kila ambacho anacho Kevin Patrick Yondani licha ya kuwepo na mgogoro wa ndani ya klabu. Nafikiri kila kitu kitakapomalizika basi tutamwona Kevin Patrick Yondani Cotton akirejea kwenye kikosi cha Yanga na kuendelea kufanya makamuzi na nafasi yake kwa mujibu wanavyosema kwamba bado iko pale pale. Hebu niambie, unakubaliana na Abedi Mziba kwa asilimia ngapi kwenye hiki ambacho ameweza kukizungumza na kuendelea kumpa saluti ama kumwamini Kevin Patrick Yondani? Je, ni kweli ambacho amekizungumza ama la? Maoni yako mimi nayasubiria hapa, alafu nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia.
Jiunge na mimi kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Kushare na ndugu yako, rafiki yako, mtu yote wa karibu, ruksa pia usimnyime burudani. Mnaweza kuitazama burudani hii ama kufahamu kila ambacho kinaendelea kwa urahisi zaidi. Lakini pia unaweza kutangaza biashara ama kukuza biashara yako kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi nakutakia wakati mwema.